Haya,
Mwaka 2005 nilifunga ndoa ya serikali.
ndio,
Baada ya hapo nikaishi na mume wangu, baada ya miaka 10 tukafunga ndoa tukabariki ndoa kanisani mwaka 2015.
ndio. Aha.
Baada ya ndoa ya kanisani, kwa kweli hiyo siku labda niseme sijui nilifanya mistake, lakini siwezi kujutia, maana najua yawezekana ilikuwa ni sababu ya mimi kuonekana mahali hapa.
Ah. Aha.
Hiyo siku nimemaliza tu mambo ya ukumbini, tulipoenda kulala, yani kwa kweli mwili wangu ulikuwa tofauti.
Ah. Ah.
Ule utofauti ulionekana baada ya, yani siku hadi siku unazidi kuwa tofauti.
Utofauti gani?
Nilikuwa yani unasema umeme umekata, alafu mume wangu nilikuwa namchukia, yani sikuona kama ni mtu.
Umeme ukakata, mume wako
Nilikuwa namchukia, yani naona kama vile sasa nashangaa mbona nilikuwa nampenda, ghafla tu naanza kumchukia. Yani sikuelewa kwa nini, sababu ni nini. Nikajitahidi kuishi hivyo hivyo na mume wangu kunivumilia hivyo hivyo, ikafikia stage mume wangu akawa anatembea kwa madaktari, anauliza wenzake nini, kwa nini, wanamuelekeza. Wengine wanasema kwamba tukienda hospitali kwamba hayo matatizo sio ya hospitalini, tuhangaike kwingine.
ndio
Mume wangu alipokuwa na jitihada za kuhangaika kwingine, kuna kipindi alienda kwa watu hao wenzetu hawa,
wenzenu hao,
akapewa dawa.
ndio.
Alipopewa dawa akanipa, akawa anapaka, na mi hali ikawa zidi kuwa mbaya mbaya, yaani nasikia maumivu kama kunawaka moto.
Ah. Aha.
Basi siku hadi siku tumeishi hivyo. Baadaye mume wangu alikuwa anadiriki hata kuchukua nani, yani pombe kidogo ananipa ili mradi nichangamke, lakini ikawa inashindikana hivyo hivyo.
Uchangamke tu
Naweza nikanywa, akaniita sehemu, mke wangu njoo, nikaenda tukakaa, tukamaliza kula, nikanywa Alex labda mbili, labda nitachangamka.
ili uchangamke, lakini hakuna.
Nafika basi nafika nyumbani nasikia hali ile ile, siwezi chochote na wala siwezi kufanya chochote. Basi mume wangu kutokana na hilo, kuna kipindi alikuwa na hasira mpaka siku moja akadiriki. Unajua wakati mwingine sisi tunakuwa na mabodaboda hawa watuleta wakati mwingine na kurudisha nyumbani.
Ah.
Sasa wakati mwingine mume wangu akawa anafikiri pengine maneno ya watu, pengine na yeye akiangalia ndani ya nyumba ndio hivyo, akawa anafikiri labda kuna michezo fulani, akawa anakasirika, anachukua hata panga anaanza kumzuru mtu.
Kumzuru mtu,
Basi baadaye mimi nikawa na, kwa sababu nilikuwa na imani kuomba Mungu tu, lakini bila kujitambua nina nini. Lakini sasa mume wangu kila akija ananiambia watu wameniambia wewe una majini mahaba, wewe una majini mahaba. Nikasema majini mahaba nimepata ndio ya nini? Na basi nikawa nafikiria hivyo. Baadaye nimekaa kaa nikawa na endelea hivyo mateso na nini.
tuambie kilichotokea.
Sasa siku moja binti yangu mdogo ambaye alimaliza form 4 alikuja likizo hii.
Ah.
Baada ya kuja likizo akawa amekuja pale, siku hiyo amelala nyumbani majira ya saa kama saa 8 hivi, nasikia chumbani kwangu maji yanamwagika.
Maji,
Maji. Sasa nikasema maji ya nini haya? Basi siku ya kwanza nikavumilia, siku ya pili navumilia tena. Hata baadaye nikaenda kuchunguza kuna nini. Nilipotoka pale ukumbini nakuta binti yangu yuko kwenye komboa familia ile ya saa 8.
anarusha maji,
Anarusha maji na wewe unatangaza rusha, kila nguvu za giza ondoa, na yeye anakazana anakazana. Baada ya kumaliza nikamsupport. Baada ya kumaliza nikamuuliza, umeanza lini? Akasema kila siku unaponiona silali huwa nakuja hapa, na mimi mara nyingi huona ndio maana nafaulu mitihani yangu, huwa najiungamanisha.
ndio maana anafaulu.
Akasema ndio maana nafaulu mitihani yangu, ndio maana kwa sababu najiungamanisha.
Ah.
Basi mimi nikaanza vile vile nikamfuatisha siku za weekend nakaa mpaka saa 8, siku zingine za kawaida nafuatilia, siku za kawaida nakaa mpaka saa 3 nafuatilia, nikimaliza pale naomba naenda kulala.
Unafuatilia
Sasa siku moja ikawa imenitokea kuna dudu moja kubwa sana likanijia kama vile wakati nimemwaga maji.
wakati unamwaga maji,
Nilimwambia Mungu kwamba Mungu, naomba kinachonitesa mimi naomba kionekane. Mbona nateseka mimi nateseka.
ikatokea nini?
Ikatokea mdudu mmoja, yani nimelala usiku mkubwa, amepita na nigandamiza kitandani. Baadaye yule mdudu akawa kila nikilala anatembea, naona kama vile moshi moshi umegandaganda.
Alafu kama mikono ya sokwe hivi anapita. Kila wakati akananitisha anapita. Kila wakati nikikaa anapita. Sasa siku moja binti yangu alikuwa muda wake umemaliza anaenda form 5 hapo karibuni mwezi uliopita. Sasa kabla hajaondoka akaniambia, mama, nimeandika maombi 12 naomba nipelekee kwa Mwamposa. Nikasema haya basi nikipata muda nitakwambia mama nenda na wenzako wanafunguliwa kule. Nikasema sawa. Sasa na mabinti wawili, mwingine yuko chuo. Basi siku hiyo akaniambia na yeye twende, basi tukachukua na baba yake tukaja siku ya kula keki.
Mkaja hapa.
Tukakaa pale mbele. Basi wakati tumeshagawiwa keki, nimechukua keki nikala. Baada ya kula nasikia kichefuchefu, nikaanza kutema mate. Nilipotema mate nikazidiwa, nikawa sina nguvu. Mume wangu akanichukua, akaniongoza mpaka stendi. Bahati nzuri niliomba kwamba nikifika stendi nipate gari. Basi mara moja mimi nikapata gari, nikapanda, nikafika mpaka Chanika. Kufika Chanika nikawa nimeshindwa kukaa kwenye makochi, nikakaa chini, mume wangu akanitandikia godoro. Haijapita dakika 3 mume wangu akaniambia kunywa maji, akanichukua maji akanipa.
Ya upako.
Baada ya upako. Baadaye kidogo akaniambia kunywa mafuta nani chupa kimoja. Nika sita sita, baadaye nikachukua mafuta nikanywa. Nilipokunywa tu nasikia chupa imepasuka maji.
Kwenye kizazi.
Nilikuwa nimekaa kwenye godoro.
Chupa imepasuka wapi? Kwenye kizazi.
Maji chupa imepasuka sehemu ya uzazi.
Chupa ipi? Ile ya mafuta au? Okay.
Nikasikia chupa ya uzazi imepasuka.
Aha.
Basi nilipopasuka nikainuka nikakuta maji yanatoka naendelea kutoka. Mume wangu akamtuma binti yangu, leta ndoo, akaleta, akamwambia wewe nenda chumbani, tukabaki wawili. Basi akaniambia kaa. Nikawa nimekaa. Nilipokaa dakika hiyo nasikia kabla yake kwanza nilihisi uchungu kama wa kuzaa. Wakati kabla chupa haijapasuka nilihisi uchungu. Baada ya kuona ule uchungu umezidi, nikamwambia siwezi, akaniinua akaniweka kwenye ndoo. Aliponiweka kwenye ndoo, nimekaa dakika 2 na kazana, nasikia kitu kinakuja, kinakuja kama vile na mama naona wananielewa. Basi baada ya hapo nikakuta kitu kinalia chui chui chui, naangalia Kinalia chui chui.
Kinalia. Ulipopush.
Nainuka hivi nikawa nakimbia, mume wangu ananiambia panya, panya.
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 Mume wako yuko wapi?
Yuko pale.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Watu unateseka hujui nini kiko ndani yako.
People, you are suffering and you don't know what is in you.
Leo kila kisichofaa kinatoka kwenye mwili wako.
Today, whichever that is not worthy is coming out of your body.
Kinatoka kwenye familia yako.
It's coming out of your family.
Kinatoka kwenye nyumba yako.
It is coming out of your house.
Kwa jina mtu ameteseka.
In the name of Jesus.
Miaka mingapi umeteseka kwenye ndoa?
Tangu mwaka 2015 mpaka mwaka huu.
Miaka kama 7. Njoo na mume wako hapa, pandisheni hapa. Wakati chupa imepasuka, yale maji kwenye ndoo ni maji mengine mliweka, eh? Kulikuwa na maji mengine.
Kulikuwa na maji eti sijui kumbuki.
Ha?
Yale kulikuwa hakuna maji, yale maji yalitokea tumboni ndo akaingia.
Yote yale.
Yote yale.
Mnaweza mkaangalia hapo. Kwa yalitoka na panya akatoka.
Na panya alitoka.
Ukiwa wewe pale.
Nikiwa pale pale.
Kaone kalivyo. Sema kashindwe kwa jina la Yesu. Yes. Hey. Wanaume mpo? Ninaamuru kila kinachokalia maisha yako kitoke in Jesus name.
I command everything is sitting on your life to come out in the name of Jesus.
Kila viumbe vya kichawi vitoke in Jesus name.
Every demonic creature to come out of you in the name of Jesus.
Mama, hujamaliza. Baada ya hiyo kutoka nini kimetokea?
Baada ya kutoka tu nikaanza kuona siku zangu. Alafu kabla ya hapo mtume nilikuwa na uvimbe mkubwa sehemu za siri.
Tumboni. Aha.
Mkubwa ulikotokea hata sielewi.
Sasa uvimbe ule ulikuwa unanisababishia maumivu makali sana. Ila baada tu ya kuanza kujiungamanisha na Komboa Familia, nikaona ule uvimbe unapotea na kupakapaka mafuta na maji, nikaona unapotea taratibu.
Ukapotea. Na panya alipotoka nini kiliendelea kwenye mwili wako?
Kulikuwa na
Hali ambayo unasikia unasema umeme ulikuwa hamna, na
hapana, yani siku ile ile, siku ya pili tu nikawa nimeona siku zangu kidogo, ya tatu baada hapo nikaendelea kama kawaida.
kabla hapo ulikuwa huoni siku zako.
Nilikuwa sijaona siku zangu, nilikuwa na kipindi watu walikuwa wananiambia kabisa mjamzito. Nilikuwa nasikia yani kichefuchefu, natapika, sijisikii vizuri, nachagua chakula kama vile na ujauzito kabisa. Sasa baada ya hapo nikawa, yani baada ya matukio hayo yote najisikia vizuri, niko na vizuri na mume wangu, tunaishi vizuri sasa hivi.
Saizi tena umchukii.
Simchukii, nazidi kumpenda.
Wow! Baba, hebu tuambie baada ya huyo panya kutoka nini kimetokea?
Baada ya panya kutoka, na ni kweli alikuwa ananiita kama mdudu.
Anasema alikuwa anakuchukia, anakuona kama mdudu.
Na manyoya. Kila kinakaa usiku ananona na manyoya.
Anasema unakuwa kama na manyoya.
Na manyoya.
Kumbe ndani yake ndio kuna panya ana manyoya. Aha.
Basi
Na wewe ulikuwa unapata shida sana.
mimi nilikuwa navumilia sana, nitafanyaje kwa sababu hamna kitu. Basi namvumilia kwa sababu kila mkitaka kukutana nasikia maumivu kwenye sehemu zake.
Hasikii kuwa na wewe.
Asikii kuwa na mimi na nikijifanya namlazimu.
Okay, tumalizie hapo.
Basi.
Sasa hivi mambo yakoje?
Mambo sasa hivi mazuri sawa.
Safi. Haya, tusiende zaidi. Pokea. Umefurahi? Mama umefurahi?
Nimefurahi.
Sasa hivi unamfurahia mume wako.
Nimefurahi sana. Sana.
Baba, Mungu amewafungua.
Naam. Amina, amina.
Haya, mmemaliza shuhuda.
Tumemaliza.
Shikaneni mikono kidogo. Nataka niwaombeni. Kitu gani niwaombee?
Mimi naomba niombee yule mdudu asinirudie tena, alafu naomba na uchumi ufunguke, maanake wakati tunahangaika ulikuwa uchumi unayumba sana kutokana na kwenda huko na huko.
Arudi tena, Yesu amesha kufungua. Leta mafuta. Na baba
Mimi naomba nibadilishwe kituo cha kazi. Kile nilichopo nitoke niende kituo kingine.
utabadilishwa.
Amen.
Haya. Mmefunguliwa maisha yenu kiuchumi. Haitachukua muda mrefu kuanzia sasa utahamishiwa kituo unachotaka kuhamishiwa. Mmefunguliwa kiuchumi, nenda mkafanikiwe. Amen. Pigia Yesu makofi.
Kwa Yesu yote yanawezekana.